VOA Africa imetoa makala mpya ya Silent War ambayo inaangazia matatizo ya mateso wanayopitia wakimbizi huko Kivu Kaskazini pamoja na mgogoro wa kisiasa unaoendelea ukishirikisha makundi ya wapiganaji. Mtayarishaji wa makala hii ni mwenzetu Omari Kasiko na inapatikana katika mitandao yetu yote kwenye website na tovuti. Hii leo tutakuonyesha sehemu ndogo ya makala hiyo upate kujionea hali ilivyo huko mashariki mwa Kongo. Karibu tazame.
Nakumbuka kwangu Kibumba, mimi nakumbuka mashamba zangu, nakumbuka nyumba yangu, nakumbuka gizi nilikuwa sishinde njala. Watoto wangu walikuwa wanashinda biko nakula birai, kila kitu kiko kunyumba na msururu hata kosa. Lakini leo hii tunashinda maisha ya makuni. Njoo kwa maana mtu anaweza kumbuka vya mingi vya kutoka Kibumba.
Maisha kule nyumbani ilikuwa mzuri juu nilikuwa na atelier yangu ya kushona na nilikuwa na wanafunzi wenye mimi nafundisha vya kushona, lakini huku juu ya kuacha mashini sina ginsi ya kubakia bien saa vile ginsi nilikuwa kule kwetu.
Kule chanzo kulima birai vinakomalaka bien bila shida, na ukichuruza unapata pesa bila shida lolote.
Ulipenda maisha pale?
Maisha pale ilikuwa mzuri, ni juu vita njo inaharibisha. Me maisha ilikuwa mzuri.
Gouvernement ya Kongo itafute nguvu yoyote hii mavita za kuleta kila siku kila siku nazo ziweze kuisha. Population ishachoka na mavita, watusaidie. Ona watoto wanataka kufia munjia, bazazi banakufia munjia, hii yote bafanye nguvu yoyote mavita ziweze kuisha.
Mimi nilikuwa niko nakimbia. Sasa tukaenda sehemu sasa kitu na kinapasuka. Tukakimbia tu. Basi kenda sikia umu hivi hii mishipa hapa na katika. Sasa nikishindwa sasa kutembea. Alo ile kulala chini ndio nenda angalia sasa hii mwili yote huku yote inatoka. Hii hapa hii iko na selelemba hivi. Nina kamata nilikuwa vala kikwembe, nikikikamata nikifunga umu mie peke peke. Sasa wale baba waliniona kusema hapana, huyu tusimwache hapa, wakininyangula. Wakininyangula wakinizungusha sasa mpori yote, ndio wakanifikisha sasa hospitali ya Bambu. Kama hospitali ya Bambu basi kuniona waganga aseme hapana, huyu hatutamutunzia hapa, tumutume wapi? Rutshuru. Alo sasa nikanitia mtu gari, wakanikimbiza sasa hospitali ya Rutshuru. Fika kwa hospitali ya Rutshuru njo banganga bakule njo na wazungu njo bakenitraite. Kama walinitia dawa gani mimi siwezi jua. Hapo njo wanajua balinitunzaka. Sasa nifanya kule mwezi moya njo wakisema wananja ona umu muko shoke sitaweza funyanga. Wanashona umu kisha umu ndani muko kama kachuma hivi wanapima metre waketia njo bakekata sasa huku wanakaa wanafinika sasa.
Sanye vita ilianzaka ilikuwa busiku.
Hivyo ndivyo mambo yalivyo huko DRC. Makala hii ya Silent War unaweza kuipata katika mitandao yetu ya YouTube na vile vile tovuti zetu. Wakati Wakongo wanapiga kura.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.